Kutoka huko Mtwara na tuelekee sasa Dar es Salaam. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imempa siku 7 mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda kuwasilisha utetezi wake kwenye kesi inayomkabili ya kutoa maneno ya udhalilishaji dhidi ya baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kesi hiyo ilifunguliwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Mgana Msindai na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam John Guninita, wakimtaka Makonda awaombe radhi na kuwalipa kiasi cha shilingi milioni 100 kila mmoja kwa udhalilishaji huo. Joseph Mwaiswaga ameandaa taarifa kamili.
Madai ya Guninita na Msindai yanatokana na maneno yanadaiwa kutolewa na Makonda wakati akiwa mwenyekiti wa uhamasishaji wa chipukizi wa CCM kwenye mkutano wake na waandishi wa habari, ambapo alitoa maneno ya kuwadhalilisha kwa kuwaita wao ni vibaraka wa CCM na kwamba hawafai kuwepo ndani ya chama hicho. Makonda ambaye hakuwepo mahakamani na kuwakilishwa na wakili wake aliomba mahakama hiyo kutoa muda zaidi kwa kuwa mteja wake anakabiliwa na shughuli nyingine za kiserikali. Katika kesi hiyo, Msindai na Guninita wanaotetewa na wakili Benjamin Mwakaganda wanaiomba mahakama imwamuru pamoja na mambo mengine itoe zuio la kudumu kwa Makonda asizungumze tena maneno ya kashfa wala kuyasambaza kama alivyofanya awali. Katika hati ya mashitaka, Makonda imeonyesha kupokea barua ya madai kutoka kwa Guninita na Msindai iliyomtaka kuwaomba msamaha kwa maneno aliyotoa dhidi ya wao, ambapo aliwajibu kamwe hata waomba radhi na kwamba alifanya hivyo kwa nafasi yake ndani ya chama na kufuata katiba, mwongozo na kanuni. Wakati huo huo, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wilaya ya Ilala imewafikisha mbele ya Baraza la Usuluhishi makampuni 123 yakiwemo ya umma, binafsi na mashirika ya dini kukwepa kulipa kodi ya pango. Yose Mliambana ni mwenyekiti wa Baraza la Usuluhishi la Ardhi wilaya ya Ilala.
Kupitia kamishna wa ardhi wamewasilisha madai yao mbalimbali ya malimbikizo ya kodi ya ardhi, na hii wanawadai wananchi wengi, ni kesi zaidi ya 120. Wanawadai wananchi binafsi, wanadai makampuni, mashirika, wale wote ambao wamekuwa wakidai wakilimbikiza madeni yao ya kodi ya ardhi. Yamewasilishwa mashauri hapa, na kwa kuanzia wametuletea mashauri yasiyopungua 120 na wanasema wanaendelea kuyaleta. Sasa nizungumza tu kwamba sisi kama mahakama, hili ni baraza la ardhi na nyumba la wilaya, kazi yetu ni kupokea malalamiko na kuyashughulikia,
Mwenyekiti huyu amesema kulingana na baadhi ya kesi ambazo tayari wamekwisha zisoma, hadi sasa jumla ya shilingi milioni 50 zinakadiriwa kupotea kutokana na kukwepa kulipa kodi hizo, kama anavyoeleza.
na itapunguza mapato ya serikali, treasury coffers, pesa zitakazokuwa zinaingia hazina zitapungua, na kama pesa zingiazo hazina zitapungua, na maana hii itaathiri maisha ya Watanzania wote.
Miongoni mwa makampuni yaliyofikishwa mbele ya baraza hilo ni pamoja na mmiliki wa shule za Sentinel International, Mall Oil Mill Limited, Olcom. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.